Ndege ya shirika la ndege la Misri iliyokuwa inatokea mjini Paris ikiwa na watu 66 imetoweka kwenye rada hii leo, huku duru za shirika la safari za anga la Ugiriki zikisema kwamba ndege hiyo imeanguka katika bahari ya Mediterania kati ya visiwa vya Ugiriki na pwani ya Misri. Hata hivyo, hakuna ripoti zilizotolewa za ikiwa kuna mabaki yoyote yaliyopatikana, ingawa Ugiriki na Misri zote zimesema zimepeleka ndege na meli za kijeshi katika eneo hilo kusaidia katika shughuli za utafutaji na uokozi. Raia wa kigeni 26 ni miongoni mwa abiria 56 wakiwemo Wafaransa 15, Uingereza mmoja na raia mmoja wa Canada, kwa mujibu wa shirika la ndege la Misri. Kundi la dola la Kiislamu IS limekuwa likiendesha hujuma za uasi dhidi ya vikosi vya usalama vya Misri, na Oktoba mwaka jana lilidai kuhusika na shambulizi la bomu dhidi ya ndege ya Urusi iliyokuwa ikiwasafirisha nyumbani watalii kutoka mji wa utalii wa Sharm el Sheikh, ambapo watu 224 waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliuawa.